Onyesha.
Minne wa kushoto, minne ya kulia. Huwa najivunia sana kuwa na vidole vinne. Mtuva na DJ Flash wanawanyoosha kwa minyoosho mikali, mwishowe mwanyoka bwana. Na hapa ni Silver Tee toka Kionga Kijimbi Sotimbi kijiji, ni mwendo wa mazigi za gusondoke.
Hiyo introduction umetupoteza ghafla. Yaani ghafla tumepanic.
Out of nowhere. Mm?
Lakini tunapenda jinsi ambavyo una flow. Kwa ufupi tu zaidi, wajulikana kama Silver Tee, right?
Nashukuru bro, nashukuru. Silver Tee majina yangu ya muziki. Yeah.
Halisia.
Majina yangu kamili ni Boniface Macharia Wanjiku. Wanjiku mamangu mzazi. Yeah.
Okay. Boniface Macharia Wanjiku.
Macharia Wanjiku.
Okay, karibu kwenye kipindi. Wewe ni msanii ambao unafanya muziki wa kwa asiyefahamu.
Nashukuru. Kwa sasa nafanya muziki wa R&B. Ni muziki nilianza mwaka wa 2015 ambapo nilianza na studio ya Track Lab. Ikabidi nibadilishe studio kwa sababu instrument, vitu nyingi tu zilifanya nibadilishe studio. Nikaenda Ogopa DJs. Tena Ogopa DJs nikafanya ngoma moja ambayo ni Sogerera. Haikufanya vizuri vile, sasa nikajiunga na Main Switch. Main Switch ambayo nilifanya ngoma yangu ya kwanza na Main Switch, Maskini Hapendwi.
Okay.
Ilikuwa ni ngoma yangu ya kwanza, ilifanya vizuri. Alafu nikafanya sasa ngoma mpya ambayo sasa hii naitambulisha kwa Mambo Mseto kwa mara ya kwanza.
Okay.
Yeah.
So kabla hujaitambulisha, the last time ulikuwa kwenye Mseto ilikuwa
Ilikuwa mwaka 2016
ndio mara ya mwisho kuwa hapa.
nilikuwa hapa. Ilikuwa na ngoma yangu ya kwanza. Nakumbuka ulinishauri niende niingie nifanye kazi na studio kubwa. Hiyo time nilikuwa nafanya na Track Lab.
Labda nilikwambia ufanye production nzuri, sio studio kubwa. Hata studio ndogo zinafanya vizuri.
Production nzuri.
Actually maproducer ambao wametengeneza hits zingine hapo walikuwa walifanya muziki hata kwenye bedroom ama studio za mtaani huko.
True story.
Kwa hivyo
True story.
Kweli.
it's usually not about studio kubwa, kwa sababu
The workmanship.
Studio nzuri.
it's the workmanship.
Yeah.
Mm.
Ni ile ustadi wa producer na passion ya producer. Kuna producer mkali huko huko mashinani, labda Kakamega, labda Malindi huko, labda yuko Shamakhokho ama wale wakaitaje hapo Walangoti.
Ngoti.
Lakini it doesn't really matter. What matters is the quality of production and the quality of music.
Production.
Wewe kama msanii unaenda kuweka kwa producer ili aweze kutoa muziki mzuri. There are so many lessons that we learn katika safari ya muziki. I would like to know kutoka kwako. Since 2015 ulipoanzia, 2016 ukaja kwenye Mseto, niambie lessons tatu muhimu ambazo zimekuwa key katika safari yako. 3 lessons. Yaani kuna cha kwanza unasema, nilikuwa sijui hiki nikajua hiki. Hiki nilikuwa sijui nimejua. Na cha tatu. Tuanze na ya kwanza.
Ya kwanza. Ya kwanza nitakupa mfano wa kwanza na producer wangu wa Main Switch. Amejaribu ninapofanya jambo fulani, ananiambia hapana, sitaki ufanye hili kwa sababu ya hili. Nataka ufuate hili ninachokwambia. Na kile ambacho ninachokifuata kinaenda tu vizuri.
Kwa mfano nini ulikuwa unafanya vibaya akakwambia hapana usipite hivi?
Unapata nikiingia record, unapata nachonga,
Kuchonga ni?
kuchonga, yani nachonga miraa, unapata niambia hapana.
Ala, ulikuwa unaingia studio na gomba.
Nikiingia
Inaitwa gomba ama mnahitaji? Mira,
labda naingia nikiwa mlevi, ananiambia hapana. Hutafaulu.
Okay.
Ukianza kufuata na ulevi studioni hautafaulu. Kwa sababu gani?
Kweli?
Hayupo pale kwa sababu ya pesa zako.
Ni quality music.
Anataka kuna jambo fulani ameona toka kwako, lakini anataka uitoe ujifurahishe wewe mwenyewe ya na career yako na muziki yako.
Ukiwa wewe.
Yeah.
Producer gani huyu tunamzungumzia?
I feel.
Oh, Phil.
Filo.
Ah, is amazing. Jambo la pili ulilojifunza. Haya, ukosi masomo, mambo matatu ambayo umejifunza, labda katika sauti, jinsi unavyoimba, ulivyokuwa unaimba kitambo, kitu gani ambacho ulikuwa unafanya, ulikuwa Akakurekebisha ukaanza kufanya.
Nikuwa pale, unajua maproducer wengi wapo pale kwa sababu ya pesa, kwa ajili ya pesa. Wengi tu ambao asilimia fulani, lakini unapoenda na studio labda producer mkubwa ama producer ambaye anakushika anakuambia bro, kwa mziki nataka unapochukua beat fanya hivi, nataka uende taratibu tu, usiwe na spidi, usiwe, kwa sababu unapo rekodi nitoe ngoma nikimpelekea Tuva atasema hapana.
Okay. La tatu, kibiashara, how to make money through music. Nini umejifunza? Ningependa kujua. Are you making money through your music?
Yeah, ndio imeanza sasa.
Njia gani? Ndio hilo swali sasa. Una make money vipi?
Kwanza kwa biashara
Unafanyaje mziki wa aina gani ndio utengeneze pesa? Ama unafanya nini ndio uanze kutengeneza pesa? Umejifunza nini?
nimejifunza mengi. Kwanza lazima uwe na uondoke kwa bad company ili uweze kufaulu kwa biashara yako.
Kweli?
Pili, yani jifunze kusoma kwa mtu ambaye amekomaa kwa mziki ama kwa biashara, ujifunze jambo moja ama majambo mawili toka kwake, mtu ambaye unaona ananiongoza, amekutangulia.
Amekutangulia. Kweli.
Kwa mfano, wacha nimtaje tu msanii mmoja kama Jagwa. Jagwa ni mwanamuziki mkubwa sana, naweza jifunza toka kwake.
Yes.
Tunafanya studio moja naye. Sio mlevi, so nitamfuata njia zake. Ulifanyaje ili kufaulu kwa muziki, kwa biashara yako, kwa siasa zako ambazo unazifanya, kwa familia yako kando. Maana hizo ni vitu tofauti tofauti sana, biashara, siasa, familia, anashikanisha zote vitatu, lakini anaendelea vizuri.
Okay. Nimekusoma.
Yeah.
Naona hapa umejifunza vitu vya maana sana. Msikilizaji, tunarudi. Huyu hapa ni Silver Tee, ndio jina lake, ni msanii ambaye anakuja vizuri.
Najiita jina yangu kujipa, nilikuwa nimejipa Boney M. Majina ambayo nilikuwa yangu binafsi. Mamangu alikuwa anafanya kazi ya mfanyikazi wa nyumba. So kuna yule boss wake nilianza muziki akaniambia hapana, ningependa ujipe, nikupe jina mimi mwenyewe Silver. Nikamuuliza kwa nini Silver?
Aha.
Nitakupa majina, nitakupa manake wakati utakuwa jina yako imeanza kusikika, ndio utajua maana ya Silver.
Aha. Kwa hivyo pia hujui maana.
Nilimuuliza mimi kwa nini ukanipa jina Silver, hujanipa jina nyingine?
Aha.
Mbona ukachagua Silver, hujanipa jina nyingine?
Kwa hivyo, aha.
T ni alama ambayo nakuwa nayo kwa mguu ambayo ni kubwa.
Aha.
Ilitokana na babangu mzazi.
Uko na alama ya T kwenye
Mguu mkubwa sana na alama kubwa ya T.
yenyewe imejichora kama ile birthmark ile nyeusi.
Yeah. Birthmark nyeusi kabisa, lakini ni kubwa kubwa, alama kubwa tu
Imejichora kabisa T.
Oh.
ya babangu mzazi ambayo ulikuwa unapata akilewa akiingia kwa nyumba vita kila time, wakati akiingia kwa nyumba vita. So ile vita ikageuka, akani alama inakuwa tu hapo tu.
Alikuwa anakukanyaga na kupiga ama na kuchoma.
Alikuwa anatumia sijui wembe, kisu, kitu ilikuwa sharp sana kwa sababu ilikuwa usiku, wakati na usingizi, ameingia mlevi nini, ameanza vita kwa nyumba, vurugu kila time. Hiyo alama so inakuwa pale pale tu
So alikuwa anakuchanja.
kila time akiingia vita, alama hiyo hiyo tu, na alama sijui
Na anakuchanja kwa alama hiyo tu T. Kwa nini T?
Eh.
Allah.
Eh.
He?
We.
Mambo ni mengi.
Sana.
We?
Sana.
Baba alikuwa anakupatia adhabu ndio sasa ukajiita T.
T.
Lakini Silver hujui kwa nini unaitwa Silver. Mpaka leo hujui kwa nini.
Manake mimi manangu, unajua ni tofauti. Mimi nikwambia silver ina maana gani, lakini wewe sijui umenipa silver kwa nini?
Sasa yeye babako, huyu ni babako mzazi ndio alikupatia jina hili la Silver.
Mzazi ama
Ah, sio babangu mzazi,
Baba mwajiri
aliyekulea?
baba mwajiri.
wa mama yako ndio alikuita Silver.
Ndio alinipa silver, akaniambia hiyo manake silver mimi mwenyewe nitakupa, alafu kisha Ngoma ukishakuwa maarufu ndio nitakupa maana halisi ya Silver.
Na haujajua Ukishakuwa maarufu. Kwa hivyo bado hajakwambia.
Hajaniambia.
Ama alikuita Silver kwa sababu kuna Diamond. Labda aliona Diamond anaitwa Diamond ametamba, acha tumuite Silver.
Na mimi niite Silver.
Anyway, we'll find out. Ametueleza kwamba babake alikuwa babake mzazi, biological dad, right?
Yeah.
Alikuwa na hulka ya kumpiga sana na alikuwa na kuchora alama ambayo ni ya T, ndio kujiita Silver T. Jina la Silver umesema kwamba ulipewa na mwajiri wa mamako, ambapo mamako alikuwa anafanya kazi kama mhudumu wa nyumba.
Mwajiri wa mamangu mzazi.
So mwajiri wake akamwambia, wewe kijana uitwe Silver. Nimekuuliza, labda alikuita Silver kwa sababu kuna Diamond.
So nasubiri anipe majibu.
Atakupa. Lakini mwambie akupandishe ngazi angalau ufike kwenye dhahabu, ujiite dhahabu. But you're good. Silver T is here, ladies and gentlemen. Kuna kitu kimoja ulikigusa, ulidokeza kabla hujaenda mbali, ulisema kwamba ulikuwa unaenda studio, producer alikurekebisha kwamba usio unaenda ukichana gomba, yaani usije unakula miraa, kwa sababu ulikuwa unaenda ukila miraa.
Usiingie studio. Usiingie studio kuwa mlevi. Usiingie studio ukivuta cha ukucha. Usiingie studio kuwa mlevi. Usifuatia mambo. Na endapo una marafiki zako wapo hivyo, unafaa waondokee.
Alikwambia hivyo.
Ukae mbali nao kwa sababu ukijiunga kwa muziki hutafaulu cha kwanza.
Very true.
Kwa biashara yoyote hutafaulu.
Very true.
Haswa kwa industry ambayo inahusika na sanaa yoyote ile hutafaulu.
Kweli. Ulikuwa unatumia dawa yoyote? Ulikuwa unakula hiyo miraa, kuvuta ama kunywa pombe? Is it something that you are practicing?
Pombe ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa nakipitia maisha yangu ya nyuma kwa sababu nimepitia mambo mengi sana.
Tupe mwanga kidogo kuhusu ulioyapitia.
Wakati ndugu yangu aliaga, kipindi cha nyuma mwaka 2017 hivi, babangu alikuwa ni mtu wa vita sana. Anapenda vita. Babangu alikuwa, mamake mzazi ni mtu ambaye anafuatilia makosa, mwanao akiwa na makosa anampa support sana. Ndugu yangu alipoaga, babangu alisema hana familia na akaziandika zile hati kusema hana familia.
Yaani alikana kwamba huyu mtoto si wake, hana mtoto, hana bibi.
Ahusiki na mtoto yote yule, bibi, hana familia.
Okay. Aha.
Wakati akasema ndugu yangu apumzishwe mapenzi mamangu alipozaliwa, na hiyo ni kinyume na desturi na kimila, haifai.
Ah. Kwa kwamba mtoto azaliwe aende akazikwe kwa mahali ambapo alipozaliwa ni makosa.
Mamangu mzazi alipozaliwa ni makosa.
Na ilikuwaje sasa, alizikwa wapi?
Alizikwa tu kwa mamangu ya.
Wapi? Hivyo hivyo. Sasa ikawaje?
Ikawa babake mzazi sasa, babake ambaye ni babu yangu akasema kile ambacho umekifanya sitakufuati, sijapendezwa na jambo lile jambo. Na hilo ni jambo ambalo utakuja kulaiti baadaye kwa nini ulifanya hivyo. Kwa sababu Mungu yupo. Huyu mtoto ambaye umesema hana baba, wewe sio babake, umemkana kabisa, ipo siku utamtafuta. Siku moja utamtafuta. So wakati nimeanza sasa kuingia kwa mziki, kwa biashara, nafanya vizuri, nafanya kwa radio, nafanya kwa TV, naonekana. Sasa unapata ananifuatilia sana.
Oh, baada ya mafanikio sasa babako mzazi.
Baada ya mafanikio sasa ananifuatilia.
Kwa hivyo mamako alienda akaolewa tena.
Hapana, hajaolewa.
Oh.
Alisema mambo na ndoa.
Oh, so ana mko wangapi kwenu?
Hapana. Mimi peke yangu, mimi ndio first born, ndugu yangu alikuwa second born.
So saizi ni wewe na mamako?
So nikasalia tu mimi na mamangu mzazi.
Ah.
So ndugu ya cha kuzidisha zaidi ni kwa wakati nipo darasa la 7 mpaka babangu anaenda shuleni kwa mwalimu mkuu kutoa vita, kutoa vurugu. Kwa nini mtoto wa kijana anakaa na mamake? Kwa nini anakaa na mamake? So nikiwa pale, yani nipo darasani tu nimetulia tu, nipo kwa vitabu. Mwalimu mkuu anasema, unasikia anasema watoto wa vijana hufai kukaa na mamake, ambayo sikuwa najua ama ni mimi ananigusa.
Wow.
Ikafika nikiwa darasa la 8, nakumbuka sana niliingia first time nisoma miezi miwili na wiki moja. Yote mingine yote nilikuwa nyumbani.
Kisa.
Vita. Nimefukuzwa pale.
Mpaka kesi ilikuwa kwa hiyo pande za Kirinyaga, kwa sababu mamangu ni Mkirinyaga, babangu ni Mkirinyaga ya juu North.
Okay.
Akasema mpaka kesi ikaenda ikawa kubwa sana, ikaenda kwa hiyo District Education Officer. Ikawa kubwa mpaka sasa mamangu ameajiriwa mfanyikazi wa nyumba, hana ile hela. Unapata anasafiri kutoka Ngurubani to Kagio kwa miguu kwa ajili ya kuja kesi.
Okay. Wow. Kwa hivyo ulikuja, ulimalizaje masomo?
Ikafika sasa nipo nyumbani, nilienda kufanya mtihani tu,
Na ulipita?
nilipita.
Ulipitaje kama ulikuwa uendi shule?
Nilikuwa na yani, nipo nyumbani, nipo kwa vitabu mara nyingi nilikuwa kwa sababu unajua mamangu alipokuwa mimi nilianza kujikalisha nikuwa darasa la 4, najipikia, nafanya, natoka shuleni, nakuja napika, nafua,
Ulijifunza mapema.
kila kitu najifunza.
Lakini ulifanikiwa kwenda form 4? Kwenda mpaka kumaliza form 4?
Sikufanikiwa kufika form 4.
Ulifikia wapi?
Mamangu hakuwa na form 2.
Kwa hivyo baada ya hapo ndio ukaingia kwenye usanii.
Baada ya hapo sasa nikaanza haso kuingia kwa usanii pole pole, na
Aha. Biashara nyingine ambayo umefanya?
nimefanya pikipiki, nimefanya uendeshaji wa pikipiki kubeba mirapa Kirinyaga Road.
Aha.
Hata wakati kisa ilikuwa inafanyika, polisi amemuua bodaboda, nilikuwa hapo, nilishuhudia.
Okay. Una mengi ya kusimulia. Wacha tuchukue break, tutakuwa tunarudi. Tukirudi kuna kitu kimoja ambacho ni outstanding na mwili wako. Kwa maumbile ya kawaida mtu ana vidole 10, sio?
10, vitano vitano, ndio
Kwa mkono mmoja vitano, vitano, sio? Lakini kwako ni vidole vingapi?
vinne vinne,
Utakuja kutueleza ilikuwaje.
Baadaye.
Stand by. Msikilizaji, tukajua yaliyojiri kwenye jukwaa la michezo. Alafu
Usikose.
mikono yako ni tofauti na mtu yoyote. Mungu amekuumba tofauti. Amazing. Yani you stand out.
maumbile tu
Mwenyezi Mungu amekuumba tofauti. Inakufanya stand out, yani unakuwa mtu tofauti, which is a good thing. Kwa kawaida mtu anakuwa na mikono vidole vitano kwenye mkono mmoja.
kweli.
Lakini wewe kwa kila mkono uko na vidole vinne. Yaani vinne mkono huu, vinne mkono wa kushoto na wa kulia. Ilikuwaje? What happened?
Nilizaliwa hivyo hivyo tu,
Bonyesha.
minne wa kushoto, minne ya kulia. Huwa najivunia sana kuwa na vidole vinne kwa sababu siwezi chukia jinsi nilivyo. Labda kuna jambo, kuna kitu ninacho una
Kweli?
It's true.
Mungu amekupa kitu tofauti sana na mimi.
Kweli? Kweli.
Hata vidole vitano wewe unavyo havitoshani vyote.
Kweli.
Kwa nini havitoshani?
Kila kidole kiko size tofauti.
Kuna huwezi mtoa Mungu makosa ati kwa sababu unajichukia una vidole, akaniumba na vidole vinne kando na mzazi Tuva, kando na Flash, kando na Selly Kadot.
Mungu makosa.
Huwezi jichukia.
Okay. Unaweza kufanya shughuli zako za kawaida bila
Kawaida tu, kila kitu na kila kitu.
kuandika nini?
Identity nzuri hata zaidi yako.
Naamini.
I love that.
Ushaikumbwa na labda watu kushangaa? How do you react wakati watu wanakushangaa kwamba una vidole vinne?
Hata wakati nipo kwa matatu, hata wakati nafanya shughuli zangu, hata wakati nipo show nashika mic, kunapata naposhika mic ni tofauti sana na unavyoshika mic. Kwa sababu unapata nashika na vidole viwili mkono wa kulia.
So watu hawakushangai?
Unapata mtu ananiangalia tu.
Haiwashtui?
Yaani nikiongea unapata labda tupo watu wengi, mtu hayupo focus sana na mimi, yupo focus sana na mikono.
Oh, how do you feel wakati unakumbwa na such a situation kama hiyo?
Kawaida tu. Kwa sababu hata nikuwa darasa la kwanza la pili nilizoea.
Unafanya shughuli kama kawaida?
Ulikuwa unapata watoto, unapata mtoto ana vidole vinne, ana vidole nini nini, lakini unaelewa huyu mtoto haelewi.
Nafurahi kwamba unajikubali ulivyo, na zaidi ya hivyo you're proud of yourself, na umesema kitu kimoja kwamba
True.
Na sijawahi ficha.
hujaificha
Sijawahi ficha eti naficha ati kwa nini fiche?
Mungu ana makosa.
na Mungu amekubariki, hiyo ni baraka. Uko tofauti.
Yes.
Tofauti na kila mtu. Tukisimama hapa sote, wewe you're the different one.
Lakini huwezi jua unless nikwambie
Ama uone kwa kupata.
ama huwezi jua.
Okay. Wah, amazing. Anyway, wewe umeingia kwenye sanaa. Sasa hivi una ngoma yako.
Mpya ambayo ni Sarito.
Aha. Inaitwa?
Sarito. Sarito ni ngoma ambayo nilifanya wakati nilikuwa nataka kurekodi wakati wa corona, COVID.
Okay.
Lakini hicho kipindi ni wakati kilikuwa kipindi kigumu sana. So nikatulia nikarekodi mwaka 2023.
Okay, kwa hivyo wimbo inazungumza kuhusu?
Wimbo wa Salito ninazungumzia ni yani mambo watu wanapitia kama navyosema hello,
Yaani inazungumza kuhusu nini? Kwa ufupi, yani mapenzi.
mapenzi la kwanza.
Okay.
La pili unapata mwanamke hana subra na wewe, upo kazini.
Okay. Wacha tuende tukasikize ngoma ambayo ni kwenye raundi ya tatu ya Mambo Mseto kutoka kwa Silver Tee. Jina yake inaitwa Silver Tee, sio Diamond, sio Gold, hapana. Ni Silver Tee. Yuko kwenye mseto. Lakini kabla hajaenda kusikiza ngoma.